What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes. And good people, I am here in Elementaita, that is Nakuru County, just near Nakuru town, by the way. I'm here on a beautiful journey, a journey of doing or building a 3-bedroom house. It is, I'll call it, it's between medium and standard 3-bedroom house, but we'll put it in a group of 3-bedroom house because the house itself is nice. It is on a 50 by 100 plot. However, the advantage of this plot is that it's 50 by 100, yes, but now its length is, I think, 73 and its width is 65. So unaona imebalance inakaa square. So building here a 3-bedroom house has been very easy. The planning and everything, and even leaving the space on one side and another side, it has been something amazing. I did a previous video which I have pinned the comment. Mukiangalia mtaona, hiyo nimepin video yake. Sasa the house, our foundation, I have done the foundation review. Now we have started a journey of walling, and I want to give you also walling quotation so that if you are outside there, after watching the foundation, you can also watch the walling. The reason why I decided to do that is that I understand there is someone outside there who already did a foundation and he or she is planning to start walling. Anajiuliza ataanzia wapi. For me, I always say that construction is very easy, provided you get someone to do it right, number one. Number two, you also you compose yourself, inakuwa rahisi sana. Sorry, I had to pick a call. So when you are on a construction journey, if you just know what to do and you do it right. And today I will start by appreciating our client in Ikolomani. Ameamuka na akafika site, akaona ile kazi tulifanya na akasema hapo, "Isaac, kunywa chai." He sent me some good money. Unajua mtu akikutumia 2,000 from nowhere, you must always appreciate them. So I'm glad that I have received that. And I believe he sent that because we did his house the way he expected when he visited the site, because we did the house while he was away. And when he visited, akasema, "Isaac, nimekutumia hapo chai. Sasa tukijipanga kufanya roofing, kunywa chai ukingojea hiyo roofing." And I really appreciate you, Yusto. Imebidi nikuseme juu ya furaha. Sawa sawa. So thank you. God bless you. So as I was telling you that when you are doing your house, if you do it right, sometimes it's always beautiful. Look at the house we are doing. I'll start by going round before I show you the partitioning, because we have started a walling journey, and I know someone has watched that video for foundation and is asking him or herself that sasa hii walling itakaa namna gani? I'm here to give you that, people from Elementaita, this is what you got. The cost of material that I've given you ni ile client amenipatia. Mimi sikuenda kununua hizo material. So client ndiye alienda akanunua hizo material zote na akanipitishia hizo prices, price ya mawe, price ya nini. Like the stones here ni zile zinatoka Mogotio. You know our walling in Kenya tunapenda hizi machine cut stones kidogo, na hizi zinatoka pande ya Mogotio kule, sawa sawa. So let me give you a tour around, and also just to insist, if you are using these stones, ensure that your foundation is perfect. Sisemi yetu ni mzuri, lakini si hata nyinyi mnaona we have raised the foundation, iko above vizuri. Hakuna venye maji itakuja ianze kusumbua hii nyumba yetu, ati unyevunyevu ya maji ipite tu kwa hiyo foundation ikuje. Unaona mahali walling imeanzia, the first layer, that is the first layer yenye ishaekwa hapo. Hakuna venye itafanya nini, maji itaanza kusumbua client wetu, and that is always my goal, doing the best, ensuring that client gets what I know mimi nikifanyiwa kesho sitasikia vibaya, sawa sawa. So I have a team here led by Silas, a young man whom I will say tunaendelea kulea pia akuwe mkubwa very soon, and is doing great work, anafuata instructions. If you are a fundi outside there working It's always beautiful if you are able kukua number one, ukue mvumilivu kidogo, because you see, ndio niangalie Silas kwa other fundis wenye tulikuwa naona, niambie Mose, huyu amefika wakati wake wa kumwambia sasa na wewe tukushike mkono pia uweze kuwa unapewa chance ya kusimamia wenzako. It's not easy, so you need patience, you need all those things involved. Sawa sawa. Haya, unahitaji pia kuwa msikivu, kwa sababu we give instructions. Like me, I give instructions hata nikiwa mbali. Yeye anajua ikifika jioni lazima achukue video anitumie nione ni nini hiyo anafanya, so that if there is anything to be corrected, I just give an order na inafanyika. So lazima pia ukuwe mtu unaweza sikia, mtu unaweza kaa chini na usikize na ujifunze, useme kwa nini hii inafanywa hivi, inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. So our house is here. It is a 3-bedroom house. I'll be giving you the measurements of partitioning. Wacha nipande huku. I hope we have seen the foundation that, and that foundation, as I've told you, it has costed our client a total of 380. Nataka niwapatie exact kwa wale wenye hawajaona hiyo video, 386,870. The reason being the cost of material here is friendly. Pia ukiangalia ground, so unaona ni plain, the plain side of Elementaita. You know this is a lot. By the way, hii sasa ni inaweza Nyika Plateau inakuanga wapi? People need to tell me that because I only studied in primary school, lakini sijaijua Nyika Plateau iko wapi, but hii place inakaa kama hiyo kitu walikuwa na describe Nyika Plateau. Sawa sawa. Ukiangalia huko very beautiful, you see the mountains, iko sawa. Tamu zaidi. I always tell people that ikifika mambo ya kujenga nyumbani, mimi ni ule mtu utakuwa mstari wa kwanza. Let's see, let's have a tour of our house. Maybe mkuje mnipatie measurements hapa bwana, mchukue hiyo tape measure tupatie watu measurements so that watu wajue the house we are talking about. Outside, I told the people it is 14.7 by 14.3 by 13.7. That is a house that we are doing. So if you have a plan, unaweza angalia na ufanye comparison. Sawa sawa. Let's start with the sitting room. We have our veranda here, of course, which measures, I think this is, haya, tuende ndani ndani na nini so that watu wajue ile space tunaongelea.
17 half, 17 half
Eh? 17 and a half. That is now our sitting room, 17 and a half. Ilikuwa 18 by 18, but sasa ukijenga jiwe kuna space inachukua. Mimi nawasomea ile space inabaki ndani. 17 and a half by
by 16 half.
16 and a half. Hiyo ni ndani ndani. And then we have our dining here, of course. Dining inakuja hapa. So where it's 17 and a half, ukiwa unapima ni 18, lakini jiwe inakula hako kanusu. Huku kwingine ni 17, jiwe inakula. And then we have 11 by, I think 11 by 11.
11.
This one we intentionally set that
Yeah, 11.
11. And then we have our kitchen. Tuende kitchen. We have a corridor here, of course. I will be showing you that. This is our kitchen, 12 by
12 half.
12 by 11. By the way, you see how that size is big. Ukiangalia hizo mawe venye zime rotate hivyo, ndio hiyo room tunasema 12 by. Unajua kuna watu hawajui, ukimwambia room yako ikue 12 by 12 anaona unampatia room ndogo, but look at that kitchen, ni kubwa kidogo. Sawa sawa. Let's come on this side. We have a corridor here taking us to the common washroom. We have a common washroom. Our client requested that angependa nyumba kama ile Kamukuywa, and here we go. So hii inakuja 11 by 11. 11 by 11, that is our bedroom one, that is. Then we have a common washroom iko hapa. Hii inapima 5 by 7. And then we have another room here, 11 by,
11 6 by 11.
inapita hii itafika 12.
12.
11 by 12. That is our second bedroom. And then we have our master bedroom. Our master bedroom on this house, our client requested, yeye anataka walk-in closet.
And remember, our house in Kamukuywa, we didn't have that. So I had to kucheza na measurements hapa pale, at least mpaka ikafit. Sawa sawa.
11 by 14 and a half.
Hii ni
11, 13, 14,
13 by 13 by 14. Ah, no, rudia. Hapo ni 16, I think, or 15. Hiyo ni kubwa kidogo. Au 13 hapa?
14.
14. Haya. 14 and a half or 14 bora? 14 and a half. And now that's our master bedroom. Look at that size. When we say 13 feet by nini, that is what we mean. Ni kubwa. Kitanda ya 5 by 6 inatoshea tena vizuri and you remain with your space. Considering akona walk-in closet. This is our walk-in closet, as you can see. It's measuring 7 by even 9, 7 by 9, and then we have 7 by 7 as our washroom. That is exactly what is here. Now, people will be asking me, Isaac, now, how much do that client need to build that house, the walling now? We have done the foundation and we said it's a total of 386,000. That's including labor and miscellaneous. Now, big question is, what is the cost of that house? Walling, so that mtu ajue kutoka foundation na walling anahitaji pesa ngapi. But it only applies to people around here in Elementaita, number one. Number two, it also depends the kind of fundi that you have chosen. Sawa sawa, kwa sababu kuna fundi mwingine atakuja aweke foundation chini. You can't expect that cost to be the same as my cost kama mtu ataacha foundation yake kwa udongo. Sisi yetu umeona tumeinua. Haya, nyumba yetu itakuwa na urefu wa mawe 11, alafu juu tuweke mawe ingine. Look at the foundation that I'm talking about. Look at that foundation. Sawa sawa. So this cost applies to also the kind of fundi that you have selected. Huyu ndiye atanifanyia kazi. Kitu ingine ni pia uelewe ule fundi nachukua anaelewa kitu anafanya, kwa sababu any slight mistake yenye unafanya, it brings cost. Ina change cost yako inaenda juu. So people also need to understand that this costing ni kama mimi ndio nakufanyia kazi. Remember, it is you the client who will be buying the material. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha tu my team inafanya kazi. Unaangalia hawa ni vijana, we are four of us here. Mmoja nimemtuma mahali ameenda kujipanga mahali kidogo. But he will be here in no minute. So what do you need for walling? Number one, you need cement, which will be required here is a total of 60 bags. And here in Elementaita, they are buying cement at 800 shillings. That is 48,000 for entire house. And then sand, you only need 2 tippers. Here they are selling sand at 13,500 because I'm told inatoka tu hapa juu, it's cheaper compared to us. Sisi wenye tunanunua 20 something. So 2 tippers each 13,500, it will be a total of 27,000. Then machine cut stones. Zile machine cut stones zinahitajika kujenga hii nyumba mpaka wall plate ni total ya 2,600. 2,600. Here the stones from Mogotio zilikuwa zinafika na 37 bob. Nimeambiwa hivyo. That's no, not sorry, 51 shillings. So total ya client unahitaji 132,600. And then hoop iron, you need five of them, 5 rolls, each 2,200, 11,000 total. Then D10, when we come to lintel, you need 40 pieces, 880 each, that is D10, 880, total 35,200. D8, 20 pieces, which will cost you 11,600, as one is going for 580 shillings. Round poles, you need 25 pieces, which will cost you 3,750. Mbao, C81 and 61, it will cost you a total of, this is 21,000 plus 9,000, total of 30,000. I always tell people that those are things that sasa kwa mjengo zinakuanga uchungu, kwa sababu tukishamaliza hiyo lintel, umenunua mbao yako kama client hapa, unaona ashanunua zile tumetumia hata kwa foundation hizi. Tukimaliza mambo ya kujenga zinabaki tu venye mnaziona hivyo, but do we say tunafanya tu nini? Tunazitumia. And I always encourage people, nunua yako.
Ukinunua yako inakuwa mzuri zaidi kwa sababu ya nini? Ukinunua mbao zako inakuwa mzuri kwa sababu zinakuwa na kazi mingi in the process of construction. Kila siku, day in day out, you have to use them. Mara ngazi inahitajika, mara nini inahitajika, na utakuwa unazihitaji. So I always advise ni heri mtu anunue yake. Sawa sawa. So the total cost of material including 20,000 labor, and I mean 20,000 miscellaneous including labor, is coming to 413,000 Kenya shillings. 413,000 Kenya shillings. Hiyo uko na labor na uko na walling material na uko na vitu zinahitajika. Miscellaneous nimeweka 20. But let me be specific. I'm saying that is the cost here in Elementaita. Mali mchanga inauzwa 13,500. Ballast sijaweka kwa sababu ile iko pale itatumika kwa nini na ingine ilitumika kwa foundation. So nilikuwa nimeiweka tu kwa foundation. So haven't included that. Sawa sawa. Na someone ataniuliza kwani hiyo lintel hauweki ballast? No, I've considered that iko kwa ile foundation cost yetu. So someone will ask me now, how much do I need to do that house? For me I will say, so unaona inakuja 800,000 kamili, si ndio? Kwa sababu 386 plus 413 si inatuletea 800K, si ndio? 800K. I will again go ahead, as much as we have miscellaneous in this nini ya 40, pia nitasema ongeza 50K juu so that you have 850,000. That will save you na utakuwa on safe side na nyumba yako itajengwa from foundation to wall plate bila wasiwasi. My client says they will be doing the roofing of this house very soon. So just be on standby. I'll be bringing all that on this channel as you do your houses this December holidays. We uko na 800,000, uko na 800,000 na unatoka Elementaita. Nini inafanya unaogopa kuanza nyumba? Ama unaogopa Isaac hawezi fika Elementaita? Kwani hapa ni wapi? Let me give you a view so that muone si Western, huku ni Nakuru. Watu wa Nakuru tumewafikia. Kufikia hapo ndugu zanguni, mimi nasema asanteni sana. I thank you all. I thank you for your support. You have always supported me. Tunaendelea. I also learn a lot from you. Nasomanga comments pale. Najua hata mtu anaweza niambia. Kuna mtu hapa anaweza angalia aseme, acha nirudi hapa. Hiyo jikoni ni ndogo. Pia sisi tunasikiza, tunaona, tunaangalia sense kwa ile kitu mtu anasema, tunajua haya ni ndogo. What can we do? Sawa sawa. So I just say thank you. Thank you to everyone. Kama una mpango wa kujenga, feel free to reach out. My number is always 07 90 93 28 78. And construction is always sweet if there is also cooperation with the client. Client akielewa, most of my clients know mimi huwa tukui na written contracts, kwa sababu I always say if you have material, kama uko na material, mimi nikukwambia labor ni this much, halafu tunaelewana 40% tukianza ile siku nakuja kwa site kupima nyumba yako, unanipea 40% of what we have agreed. Tukimaliza slab kama leo, unanipea following 40%. Nyumba ikiisha, unanipea remaining 20% so that I can also manage my human resource. You know, we have people outside there who doesn't value human resource. The moment you fail to value human resource, that is the end or that is the start of your problem in construction. Hatu wewe unasema, mtu afanye tu nyumba iishe ndio nimlipe. Hao mafundi watakuwa wanakula nini? Watakuwa wanatumana nini nyumbani? So that is also some of the things that people need to understand. Provided we have an agreement, we all follow it and deliver the best. Up to the good people, I say thank you so much. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Weka Mungu mbele na mambo yako yatakuwa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.